Yes, uhali gani mtazamaji wa Bona TV, zikiwa zimesalia masaa machache kwenda kufuata mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara majira ya saa 1 kamili, ambapo Young Africans watakuwa wanakaribisha Mbeya Kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa dakika hizo chache ninaye hapa mchambuzi wa masuala ya michezo, namzungumzia Gift Macha, tutakaozungumzia mchezo wenyewe utakuwaje, lakini pia hatma ya vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na wale ambao wanashika nafasi ya mwisho Mbeya Kwanza. Gift, mambo vipi bro?
Fresh.
Yes, yamesalia masaa machache sana kwenda kushuhudia Mbeya Kwanza wakiwa wageni dhidi ya Young Africans. Kwanza tunakwenda kutazama mchezo wa aina gani, kwa sababu wa Young Africans yupo katika kilele huku Mbeya Kwanza akiwepo katika nafasi ya mwisho.
Na kama ulivyosema mechi hiyo kulingana na nafasi ambazo timu zipo inaonekana moja kwa moja itaenda kuwa ni mechi ya upande mmoja. Kitu pekee ambacho kinaweza kikabadili mechi isiwe upande mmoja sana ni tunajua wachezaji wa hizi timu nyingine ambazo ni ndogo wanapenda kucheza mechi kubwa, wanapenda waonekane kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo leo utegemei sana ubora wa Mbeya Kwanza kama timu, lakini unategemea kuona wachezaji wakicheza kwenye ubora wa 100%. Pengine ni ubora ambao hawezi kuonyesha kwenye michezo mingine, lakini kwa maana ya nafasi Yanga ana nafasi kubwa sana ya kushinda hii mechi. Unaweza kumpa 80% ama 85% kwa namna ambavyo wapo, kwa ubora wa timu yao imekamilika kuanzia kwenye safu ya ulinzi, eneo la katikati, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji, licha ya kwamba Fiston Mayele amekuwa na wakati mgumu kwenye michezo hii minne, lakini so far Yanga inakuwa ni timu bora zaidi inapotengeneza nafasi. Lakini pili, mechi ipo kwa Mkapa, tunajua ni eneo gumu sana kwa mpinzani kucheza dhidi ya Simba au Yanga hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo unategemea Mbeya Kwanza watakuwa na wakati huo mgumu, lakini so far ukiangalia Mbeya Kwanza walivyocheza na timu, kwa mfano walivyocheza na Simba, unaweza ukaona walikuwa kwenye wakati mgumu, lakini uliona namna ambavyo walijaribu kuonyesha upinzani wakicheza kwa nidhamu ya juu kwenye kuzuia, na ilibaki kidogo walipoteza kwa goli moja, lakini unaona haikuwa ni kazi rahisi. So far hicho kinaweza kikawapa nguvu kidogo, lakini kwangu naona wanaingia kwenye mechi nyingine ngumu. Hawako vizuri sana, ukiangalia mechi iliyopita wamepoteza kwa Geita, lakini wamekumbana na rungu la TFF baada ya kushindwa kucheza pale Lindi dhidi ya Namungo. Kwa hiyo so far wana mechi nyingine ngumu sana kwao hii leo.
Kuna stories zinamhusu Kinara katika ufungaji, mmoja ya vinara namzungumzia. Sasa yupo katika nafasi ya pili Fiston Mayele, nafasi ya kwanza akiwepo George Mpole mwenye magoli 12 huku Mpole akiwa na 13.
15.
Yes, Fiston 12. Fiston amekuwa na wakati mgumu sana katika game zilizopita. Takriban game 4 hajafunga na toka hatua Yanga hajawahi kuwa na data hiyo. Inawezekana mchezo huu wa leo ukawa ndo turning point ya kwake yeye kuanza kufunga na kwenda mbele zaidi.
No, nadhani Mayele ni kwa sababu watu wamemwekea hilo jicho la kumtazama kwa sasa hivi. Nadhani ukifanya assessment ya msimu kuna nyakati ambazo amepitia nyakati hizi. Hadi kufikia Disemba 11 wakati wanacheza dhidi ya wapinzani wao Simba, Mayele alikuwa na magoli 3 tu na ilikuwa mechi ishachezwa mizunguko 9. So far unaweza ukaona ratio per game haikuwa ni ratio nzuri sana. Lakini aliipata fomu yake kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu, akawa kwenye fomu nzuri ya kuweza kufunga kwenye michezo mfululizo. Kwa hiyo tunamhukumu kwa fomu ambayo aliipata hapa karibuni na fomu ambayo ameipoteza. Lakini kwangu anaendelea kuwa ni mchezaji hatari. Mikimbio yake, namna ambavyo anajishughulisha kwa dakika 90, anavyokaa kwenye nafasi, kasi yake bado vinabaki ni vitu hatari kwa mpinzani. Mwenyewe amekiri kwamba kuna namna mabeki wanamkamia, lakini ukiangalia kwenye mechi hizi ambazo pia hajafunga Mayele, unaona ule uhatari wake bado unaonekana. Ukiangalia mfano mechi ya mwisho amecheza dhidi ya Dodoma, unaweza ukaona namna ambavyo safu ya ulinzi ya Dodoma ilipata wakati mgumu kuweza kumzuia. Kwa hiyo kwangu bado namuona ni mchezaji hatari. Anapitia kwenye kipindi si kigumu sana. Michezo minne kwa striker si michezo mingi. Tunazungumza watu kama kina John Bocco alikaa michezo karibu 20 na kitu hajafunga, na unaona saizi amefunga kwenye michezo mfululizo. So far kwa striker ambaye ni hatari, akikosa mechi 2, 3, 4, ule uhatari wake sio kwamba umeisha, lakini ni namna gani ambavyo yeye anaendelea kucheza kwa utulivu na kuweza kuzitumia vizuri nafasi na timu pia kumpunguzia pressure, anaweza leo ukamwona akifunga. Mimi kwangu bado namheshimu Mayele na namchukulia kama miongoni mwa mastriker hatari msimu huu.
Kumkosa Mbwana Makata katika benchi la ufundi Mbeya Kwanza inawezekana akakutana na dhama nzito siku ya leo, kwa sababu wanamkosa mkufunzi ambaye walikuwa naye katika kipindi kigumu na kipindi kizuri. Leo wanakwenda kuanza maisha mapya na vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Ya, kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba mechi hizi hutegemei sana kuona mbinu za kocha zikifanya kazi, hasa kwa wachezaji wa timu hizi ndogo. Unategemea zaidi commitment ya wachezaji. Wachezaji wanajitoa kwa kiasi gani kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo sitegemei kuliona sana gap la Mbwana Makata hii leo kwa sababu Mbwana Makata huyo huyo ameshacheza mechi nyingi dhidi ya Yanga na akapoteza, ikiwemo mechi ambayo alicheza hapa kwa Mkapa dhidi ya Yanga akiwa na Dodoma Jiji alipoteza kwa magoli 4. So far utegemei kwamba angekuwepo labda kuna kitu kikubwa sana kingebadilika. Kwa hiyo kwangu namna ambavyo wachezaji wa Mbeya Kwanza wana utayari wa kucheza mchezo bila kujalisha kwenye benchi kuna nani, ndicho ambacho kinaweza kwenda kuwasaidia kwenye huu mchezo na kuamua lolote. Lakini kwa maana ya long term, ukiachana na mchezo huu, kwa maana ya kwamba kwenye mipango yao ya kubaki ligi kuu, kuondoka kwa Mbwana kwao ni pigo, kwa sababu ni mtu ambaye walikuwa wakimtegemea sana kuwanusuru kwenye eneo hili la mwisho.
Lakini Gift, kwa namna rahisi ambao unaweza ukasema leo Young Africans anakwenda kukutana na kibonde wa ligi kuu soka Tanzania bara, na inawezekana ndo ikawa sababu Young Africans kwenda kuchukua ubingwa kiurahisi, yani pointi 3 zipo kwa upande wao, sio kwa Mbeya Kwanza.
Ya, na nadhani hata Yanga kwenye hesabu zao ambazo wanazipiga, miongoni mwa pointi tatu nyepesi ambazo kwenye makadabrasha yao wanaziona ni dhidi ya Mbeya Kwanza, kwa maana ya kwamba baada ya hapa wanaenda kucheza away na Biashara. Mechi ya Yanga na Biashara haijawahi kuwa nyepesi. So far kwao wanaziona pointi hizi kama ni pointi muhimu sana kwao kuendeleza lile gepu lifike alama 13 ili watakapotoka kidogo watoke wakiwa hawana pressure kubwa. Kwa hiyo so far naona Yanga wakichukulia mechi hii kwa uzito pengine kuliko baadhi hata mashabiki wanavyoichukulia huko nje.
Vaa viatu vya mwalimu wa Mbeya Kwanza ukiwa katika benchi leo, afanye nini walau hata waambulia hata alama moja kwa Young Africans?
Ni kuiheshimu Yanga, kucheza na viungo wengi kwenye eneo la kati na kutegemea kureact baada ya Yanga kushambulia, kucheza zaidi mipira ya pili, kujaribu kupiga counter attack ndio kitu ambacho labda kinaweza kikasaidia. Na wana wachezaji ambao wana hiyo acceleration. Hamis Kanduru ana hiyo kasi ya kwenye counter attack. Wana Liuta Mpepo ana hiyo kasi kwenye counter attack. Tegemee leo mfano kama atakuwepo Habibu Kiombo, tunajua ana kasi pia kwenye hiyo counter attack. Kwa hiyo kwao lazima wacheze na discipline kubwa ya kuzuia. Hiyo ndo kitu ambacho kinaweza kuwasaidia. Alama moja kwao inaweza ikawa na maana kubwa zaidi kuliko kutegemea alama tatu. Kwa hiyo so far ukiangalia mfano approach ambayo Azam waliingia nao dhidi ya Simba, kupanga viungo wengi na mabeki wengi ilimsaidia kuweza kuondoka na alama moja. Kwa hiyo kwangu nategemea discipline hiyo, kama watakuwa nayo inaweza ikawasaidia kubadilisha momentum ya mchezo.
Mwisho Gift, swala la ubingwa lipo mikononi mwa Yanga na stori za kusema Simba anaweza kapinua meza, tunaweza tukasema ni stori za Abunuwasi.
Yaani kwa michezo iliyobaki ni ngumu, kwa maana ya kwamba Yanga anahitaji kupata ushindi kwenye michezo mitatu tu kati ya hii michezo sita iliyosalia ili aweze kutangaza ubingwa. Ukiangalia na aina ya michezo yenyewe ambayo anacheza, Yanga unampa 90% kwamba anaenda kutoa ubingwa. Mengine yatokee ni miujiza tu au bahati mbaya, lakini kwa maana ya nafasi ya ubingwa so far, ubingwa upo kwenye mikono ya Yanga. Itokee bahati mbaya kama Simba wataweza kwenda kuchukua ubingwa mikononi mwao, kwangu mimi sioni sana ikitokea hiyo.
Shukran sana mtazamaji wa Bona TV, nilikuwepo hapa na Gift Macha, mmoja wa wachambuzi hodari wa michezo kwa hivi sasa ambaye anatamba katika uga wa Tanzania. Mimi ni James Yebo, nyuma ya kamera alikuwepo Badman Jiz. Cha msingi zaidi subscribe Bona TV, lakini follow katika page yetu ya Instagram, Twitter, Facebook, kote huko unaipata kama Bona TV. Kwa heri.